Jamaa aliikataa sana alipoikuta dukani, na aliponunuliwa pengine aliiweka pembeni kabisa kwamba nitaonekana wa kijijini, lakini leo ndio imefanyika mtoko kwa mwingine. Mwanamke uliyemkataa, very likely huyo uliyemkataa na kwenda mpaka kwa mchungaji na kumwambia Mungu na kushukuru sana kwa kufukuza shetani hivi. Unamkuta mwingine tena kesho anasema, Mungu wa mbinguni, nilichelewa kukujua, umenikutanisha na mama huyu, mtu mwema kwenye sakafu ya moyo wangu. Kwa hiyo unamkuta mtu mmoja anasema nashukuru Mungu, ndoa hii nimeivunja, huku tena namshukuru Mungu umenikutanisha na huyu. Sasa hiyo maana yake nini? Tunafundishwa kwamba maisha, uzuri na ubaya wa jambo ni relative. Kuna objective and subjective truth. Kuna relativeness na kuna absoluteness katika masuala ya ukweli. Kwa mantiki hiyo unasema hivi, kulingana na culture yangu Mtanzania, kulingana na culture yangu Mtanzania, ushoga si jambo jema, according to my culture. Usimame tu na kusema according to mwandishi fulani amesema ushoga ni mbaya sana. Jenga hoja. Mimi kwa bahati nzuri nimebahatika kuwa academician kidogo. Napochukua mtu kwamba according to fulani mwaka 90 anasema jambo hili ni hivi. Kwa mfano, mimi ukiniuliza leo eti moshi ni nini? Moshi ni kitu gani? Au mwingine akaambiwa bia ni kitu gani? Mwingine akaambiwa soda ni kitu gani? Sasa very likely lijitu ambalo ni liokovu likubwa kabisa duniani liliandika habari ya nini maana ya bia. Mle ndani lazima hatakosa neno shetani, neno yani maneno yote yale ambayo ukiona tu hivi unaona kabisa kwamba hiki kitu sio kinachofaa hata kunywewa na mwanadamu. Na anaongeza kabisa ni toxic, na ukikaa vibaya ni flammable, inawaka moto. Lakini ukimchukua academician ambaye yeye alibahatika kuwa mnywaji wa hayo mangwasha, akiandika na akaanza na neno it adds vitamin A. Kwa mantiki hiyo, unapowasoma hawa walioandika definition fulani, cha kwanza waelewe utamaduni wao. Ukishawaelewa utamaduni wao, itakusaidia whether unapofanya review ya hizo literature, je, ni relating to your culture au iko nje na culture yako? The same huwa nawaambia watu, unapotaka kupima busara ya mtu, kuna vitu vingi vya kuviangalia. Unaweza ukamwona kondakta hana busara na ukahitimisha dereva ana busara. Kumbe kondakta kuna mtu anakataa kumpa nauli, mwisho anamtukana, anampiga makofi. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Dereva mpaka mwisho anasema dereva ana busara sana, sio kama kondakta. Lakini kondakta ameambiwa kusanya hela, kondakta ameambiwa nishushe kituo hicho. Kwa kondakta anakutana na watu wenye akili tofauti, dereva yeye anaangalia gari. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo ukipima busara ya dereva na kondakta kwenye muktadha huo, lazima utamkuta kondakta hana busara. Si kama mnanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo vitu hivi ni kwamba unapoargue, sisi tunasema according to our culture, ushoga sio kitu chema. Sasa tutakuja NGO yako imesajiliwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania ili ufanye kazi kwenye mipaka ya Tanzania. That means kwenye jurisdiction hiyo lazima pia uakisi sheria na tamaduni za unapofanyia kazi, ndipo uhitimishe kwamba hili ni zuri au hili.
Ndio maana mama hapa alizungumza jambo kwamba lazima tuwe watetezi namba moja wa taifa lako. Sasa wewe NGO uliosajiliwa hapa Tanzania, very likely pesa utapata za NGO nyingine ya nje ambayo yenyewe masuala kama haya niliyoyasema sio ubabe. Wakakuingizia hela wakakwambia get on, angalia namna ya kupractice fedha hizo tumekupatia. Cha kwanza, ili upractice zile pesa zako ili uzitumie vizuri, lazima ujenge miundombinu inayoweza kusaidia wewe kuweza kuendelea na kazi kwa muktadha wa matatizo.